Bana, nimerejea tena kuhakikisha kwamba nakujuza stori zote ambazo zina trend mitandaoni kupitia Bongo Bright TV, sehemu pekee ambapo unapata zile stori zote za kiburudani ambazo zina kiki. Kazi yetu ni kuzicount kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hebu fanya kama unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Ikiwa umesalia mwezi mmoja tumalize mwaka 2021, tayari tumeyashuhudia mengi tangu mwaka huu uanze kupitia kiwanda chetu cha muziki Bongo Flava. Wasanii wameachia nyimbo, wameachia album, wameachia EP ambazo ni kama zote, lakini pia wapo ambao wamefanya makubwa kupitia upande wa digital. Hii ni orodha kutoka Chat Data TZ iliyopangwa kwa mtiririko unaoonyesha wanamuziki nchini waliotazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube mwezi uliopita ambao ni mwezi Novemba. Mwezi Novemba, mwezi wa 11 2021, wasanii ambao wameongozwa zaidi kutazamwa kazi zao kupitia mtandao wa YouTube. So chati hii imetoka leo ambapo tuta count namba 1 mpaka namba 10, lakini ni vyema tuanze kuanzia namba 10 mpaka kufikia namba 1. Na hizi chati zinaonyesha wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia ifahamike kwamba mtandao wa YouTube ndio umekuwa kama mtandao mama zaidi hapa nchini Tanzania kwa wasanii wengi kukimbiza kazi zao kupitia mtandao huo, japo kuna baadhi ya platform ambazo sasa hivi zinafanya pia vizuri. Ukizungumzia Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify ni miongoni mwa charts ambazo zimeanza kufanya vizuri kwa wasanii wetu hapa nchini Tanzania, japo sasa hivi ndio imekuja kwa kasi, lakini ukiachilia hiyo mtandao wa YouTube ndio umekuwa ukiongoza zaidi hapa nchini Tanzania kwa wasanii kukimbiza zaidi. So tunaanza na namba 10 ambapo ameshikilia Mac Voice kutokea pale Next Level Music ambapo ana jumla ya streams milioni 2.49. Namba 9 anafuatiwa Marioo ambapo ana jumla ya viewers milioni 3.34. Lakini pia Nandy Faustina Charles Mfinanga anashikilia namba 8 ambapo ana jumla ya watazamaji milioni 3.58. Lakini pia namba 7 anaishikilia Lava Lava kutokea pale Usafini ambapo yeye ana jumla ya watazamaji milioni 5.59. Lakini pia namba 6 anaishikilia Ali Saleh King Kiba Pabiri Vocal Gentleman Mchizo Gero mtoto Kariakoo ambapo ana jumla ya watazamaji milioni 7.85. Lakini pia Zuchu kutokea pale Usafini anashikilia namba 5 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 8.04. Namba 4 anashikilia Mbosso Khan Mushedede mwana wa Kirungi, huyu pia naye anatokea pale Usafini mwanabane, Mwindi wa Kusini huyu, wengi wanamuita hivyo kutokana na aina ya muziki ambao akiwa anauimba mwanabana, maadhi fulani hivi makali kinoma. So ana jumla ya watazamaji milioni 13.5. Lakini pia namba 3 anaishikilia mtu mzima Konde Boy Jeshi Tembo kutokea pale Konde Gang, CEO mwenyewe anashikilia namba hiyo, namba 3 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 18.7. Namba 2 anashikilia Rayvanny Vivari Boy Chui, mtumbari kabisa huyu kutokea pale Usafini, lakini pia ni CEO wa Next Level Music ambapo amejikusanyia jumla ya watazamaji milioni 19.5. Namba 1 imeshikiliwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz kutokea pale Usafini, Tembo bwana kumradhi Simba. So ameshikilia namba 1 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 29.4. So Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaongoza kwa watazamaji wengi kupitia mtandao huu wa YouTube kwa mwezi huu wa 11 tokea umeanza mpaka umeisha. So Diamond ndo anaongoza kwa top hiyo, ambapo nimekutajia listi ya watu 10 ambao wamekuwa wakishikilia rekodi hiyo kupitia mtandao wa YouTube. So yako mengi ambayo yamefanyika kupitia mziki huu wa Bongo Flava kuanzia mwezi wa 11, lakini pia kuanzia Mwezi wa kwanza mwaka umeanza mpaka sasa hivi, so wasanii wamezidi kufanya vizuri zaidi kupitia charts, na kama hivi kwenye mwezi wa 11 Mac Voice ndo amepata nafasi ya kuweza kuingia kwa mwezi wa 11. So ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa kupitia mziki wake, lakini pia kwa makubwa ambayo ameyafanya, mapokeo ya Watanzania, lakini pia na baadhi ya watu wengine kupitia hapa East Africa, so wamekuwa wakimsupport kinoma noma. So una yapi kupitia Bongo Bright TV, kupitia chati ambayo nimekutajia namba 1, namba 10 mpaka namba 1 ya wanamuziki kutokea hapa Tanzania waliongoza kutazamwa zaidi kupitia ukurasa wa YouTube? Dondosha maoni yako kupitia hapo sehemu ya comment, I mean comment section, lakini pia nitakuja kupita nayo niweze kujua na wewe mtazamaji wa Bongo Bright TV ulikuwa na maoni gani? Mimi naitwa Dizon Official, check na mimi Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Dizon Official. Utakuwa umetisha kinoma noma.